Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Okay, Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa popote pale ulipo na unacheki kazi zetu ambazo tunazifanya. Ebana, jambo kubwa ambalo limeshangaza watu mbalimbali na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya kauli ya Baba Levo Chawa. Anasema kwamba Diamond Platnumz ni babake mzazi. Sasa wengi wamemkosoa Baba Levo kwamba kwa nini wewe Baba Levo unasema kwamba Diamond Platnumz ni baba yako. Nikaona mambo yasiwe mengi bwana, nimcheki mzee wangu hapa, mzee wa mwenye busara zake aweze kutia neno kwa nini Baba Levo anasema kwamba Diamond Platnumz ni baba yake mzazi.
Huyu huyu alishawahi kusema ningekuwa mwanamke ningemzalia. Ni maswali ambayo anatakiwa kugonga kichwa sana. Ni maswali ambayo na imani hata ndani yule mwanamke wake Baba Levo ni maswali ambayo ama ni kitu ambacho kinamuumiza katika nafsi yake.
Yule mke wa Baba Levo.
Mke wake.
Bado binti yule.
Bado binti, wivu bado umemjaa kibao. Huwezi ukaanza kumuita mwanaume mwenzio eti baba. Tena kijana mdogo unayemzidi. Baba Levo amezaliwa huko 84 sijui 85. Diamond amezaliwa 89 sijui 88.
Wajuzi kabisa Diamond.
Wajuzi. Unaanza kumuita Diamond eti baba. Bora ungesema hivi, Diamond nakuona au nakuchukulia kama baba yangu mzazi. Maana unamuona na unamchukulia kama. Sio eti unaita baba yangu mzazi. Mimi sina baba, baba yangu ni Diamond.
Tumsikilize. Hebu ngoja tumsikilize, tusikie kauli ya Baba Levo hapa akimuita mzazi Diamond. Tumsikie.
Baba yangu amefika, baba yangu mzazi. Baba yangu amefika, baba yangu mzazi.
Unajua huyu kuna siku atasema mume wangu amefika. Hivyo siku utasema mume wako amefika. Unapopokea hivyo baba yangu mzazi amefika, amekuzaa huyo. Kuna siku atakuja kusema mume wangu amefika. Msione maajabu. Ataropoka, ipo siku. Dalili ya mvua ni mawingu. Na hata mbuyu ulianza kama mchicha. Slow slow, huyu huyu alianza kaanza kuropoka. Ningekuwa mwanamke ningemzalia huyu huyu. Leo hii katoka, ningekuwa mwanamke ningemzalia, anahama kuja kumuita Diamond kama baba yake mzazi.
Kumbuka kwamba kuna kauli ambayo Baba Levo aliongea mwaka jana akasema kwamba bora nitangulie mimi kufa, Diamond abaki.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Hakuna kitu kibaya katika maisha yako kama kumfanya mtu kama Mungu mtu. Sasa huko anakoelekea Baba Levo anamtukuza Diamond Platnumz kama Mungu mtu. Hii ni mbaya. Ni mbaya kimungu, ni mbaya kibinadamu. Unawezaje kumtukuza mtu kiasi chote hichi? Muappreciate kwamba okay, nashukuru Mungu, ni mtu ambaye amenisaidia, amenitoa kwenye zile shida za kuhangaika bila kulipa kodi, kula kwa wasiwasi. Sasa hivi kidogo nina asilimia kubwa kwa kupata chakula, kulipa kodi, watoto kaenda shule na kuhudumia familia yangu. Shukuru Mungu. Sasa kitendo hichi ni kuanza kukufuru. Hata Mungu hapendi. Hichi kitendo anachokifanya Baba Levo ni kumkufuru Mungu na kumkosea Mungu wake. Kidini tumeambiwa usimfanye binadamu mwenzako kuwa kama Mungu mtu. Usimtukuze binadamu mwenzako kama Mungu. Vitabu vyote vimekataza. Biblia imekataza, Qur'ani imekataza. Alipo sasa hivi Baba Levo amemfanya Diamond Platnumz kama Mungu wake, kitu ambacho ni makosa. Sisi wote tunakaa na matajiri sana. Huo Diamond sio tajiri, tunakaa na matajiri, lakini usifikie hatua ukapoteza utu wako. Yaani pesa isifanye utu wako ukaondoka, ukamfanya mtu kama Mungu mtu. Ni kosa kubwa sana katika maisha yako. Hata familia yako na ndugu zako wanaokuzunguka watakushangilia kwa sababu unawapa shilingi 100 100, lakini nyuma ya mgongo watakudharau, watakushusha vyeo, watakudisrespect. Na Baba Levo anapoteza heshima kubwa sana katika jamii kwa kitendo anachokifanya. Kwa nini usiwe kama Mwijaku? Umeona wapi Mwijaku anamtukuza Diamond Platnumz? Kwa nini usiwe kama Aristote? Wote si machawa hawa?
Kwa nini usiwe kama kina Juma Lokole ambao wewe umewakuta, kina Aristotle umewakuta? Sasa wewe ndio uonekane uwe bora. Ubora haufanywi hivyo. Ubora unafanywa kwa kufanya kazi na kuwa mwadilifu kwenye kazi na kufanya kazi kwa bidii aliyokupa Diamond Platnumz, lakini sio kwa kumtukuza mtu, kumfanya Mungu mtu. Ni kosa kubwa sana katika maisha yako. Hata yule mke wake aliyoko nyumbani kwake ni hawezi kusema kwa sababu huu ni mume wangu na analeta ugali, lakini moyoni mwake hana furaha. Mke wake moyoni mwake hana furaha. Wale watoto wakubwa, kuna yule Revocatus na yule mwingine, wameshakuwa hatua ya kuwa wakubwa, wana uwezo wa kutafakari. Kuna nyakati wanakaa wanaona mbona baba ana overact, yaani baba mbona sasa anapitiliza. Watoto unawadhalilisha, unawazalisha kwa sababu wale wana akili ya kuchuja, wana akili ya kujiuliza maswali, wana akili ya kutafakari. Unawezaje kumtukuza Diamond kama Mungu wako? Maki alikofikia anamtukuza, anamwabudu. Kule ni kuabudu, kule ni kumwabudu binadamu mwenzako. Tumetumwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, sio kumtukuza na kumwabudu binadamu mwenzio eti tu kwa sababu amekuzidi kipato. Very big wrong, very big mistake. Shame on you. Aibu ile huwezi kuiepuka mpaka unakufa. Yaani ile ni aibu ambayo itamvaa mpaka anakufa.
Baba Levo.
Wewe unachukuliaje? Huyo Diamond anaanza kaamka amesala, kesho kesho kutwa ukasikia amekutimua. Una mkataba naye? Kwa kusema kwamba Diamond hatonitimua mimi hapa milele. Una mkataba wa namna hiyo wa maisha? Q Chief alikuwa na mkataba na ule tajiri mmoja hivi, mkataba wa maisha haukuvunjwa. Wewe una mkataba gani wa kusema umtukuze mtu kama Mungu mtu? For which reason? Kwamba wewe sasa unalipwa sana kuliko watu wote Wasafi pale. I'm not saying watu watanifikiria kwa jealous, watu wananifikiria kwamba wivu. No. Mimi sina wivu. Mimi nakaa na matajiri, Diamond anasubiri. Wanakaa wananisikiliza kwa busara zangu Mr. Pimbi. Wanakaa wananisikiliza wafanyabiashara wakubwa. Hata wakipata changamoto, matatizo kibao, wananiita Mr. Pimbi, nakaa nao hivi face to face. Wanakaa wananisikiliza na washauri. Lakini hujawahi kunisikia hata siku moja Mr. Pimbi nikitoka outside nikaanza oh Mo Dewji, oh Bakhresa. No. Tunapaswa kuwa na mipaka. Na namna hii, I'm telling you, Baba Levo anamchukiza Mungu. Ogopa sana kumchukiza Mungu. I'm not God kwamba naweza nikafikiria kile Mungu anachokifikiria, lakini kwenye vitabu vya dini tumeambiwa hatupaswi kumtukuza mtu kama Mungu mtu, kumwabudu mtu. Huku anakofanya ni kumwabudu mtu. Kama ananisikiliza, kama anaisikiliza hii interview na ana akili timamu za kuweza kumang'anyua mambo, ataanza kubadilika from now. Ataanza kubadilika. Anajizalilisha, anatuzalisha wanaume, anazalisha familia yake, anazalisha mpaka wanaye, anazalisha mpaka mke wake.
Okay, bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na Mr. Pimbi kuhusu kauli ya Baba Levo ambayo aliitoa siku ya juzi, siku yake ya kuzaliwa. Baba Levo anasema kwamba Diamond Platnumz ni baba yake mzazi. Sasa kauli hiyo kidogo ilileta mshangao na gumzo kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Baba Levo, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba kwa nini Diamond Platnumz anaitwa baba mzazi wa Baba Levo. Umeona sasa hapo. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Kama unamuunga mkono Mr. Pimbi kitu ambacho amekizungumza, basi unaweza kuandika tupo pamoja Mr. Pimbi na busara zako. Kama unampinga Mr. Pimbi, basi andika chochote ambacho unajisikia, kwa sababu siku zote maoni ya mtu ni uchaguzi wa kwake yeye mwenyewe. Huwezi kumchagulia comment mtu aandike comment ya namna ipi. Andika comment ambayo unaona kabisa comment hii iko vyema na inaweza kumfunza mtu. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tumezungumza na Mr. Pimbi, mzee wa busara. Amezungumza vitu vingi sana, bila shaka mtazamaji umesikia na umeelewa. Na hii ni PTV Tanzania. Lengo kubwa la PTV Tanzania ni kukuletea mambo mengi mazuri kweli kweli. Siku zote mtazamaji, wewe ndio mtu muhimu sana kwetu, kwa hiyo lazima tukuletee vitu konki kabisa ili uweze kutufuatilia kila siku, au sio?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe.